Nyingi za Kenya watu wamechukua hiyo mbolea kwa sababu ya ukulima. Kama upinzani, mkiunda serikali, if you form the next government, what will be your best plan concerning agriculture?
No, mambo muhimu sana kwa kilimo ni mambo inaitwa GMR, Guaranteed Minimum Return. Kutengeneza bei ile imekubalika isiende chini ya hapo. Mkulima akijua ya kwamba ng'ombe yake itanunuliwa na shilingi 40,000, atajipanga vizuri sana. Mkulima wa pale Ntulele wa ngano akijua gunia moja ya ngano itakuwa ni shilingi 8,000, atajua vile atajipanga, kwa sababu kitu imeleta shida sana kwa ukulima ni mambo ya bei. Wakulima wanalima, wakipata mazao, mabroka wanakuja wananunua na bei iko chini, saa ingine wakulima wanaenda hasara. Mambo ya mahindi hapa Narok, tuko na mavuno mazuri sana ya mahindi na ya ngano katika Narok, lakini saa ingine bei inakuja inaleta shida, inakuwa ni mabroka wanakuja kununua pale. Kwa hivyo ni mambo ya guaranteed minimum return, ni jambo ambayo tutashughulikia serikali ambayo tunataka kuunda. Namba 2, hiyo mambo ya bolea itaendelea, lakini itafanywa na usawa. Wa leo bolea yote inaenda Uasin Gishu County, na nusu ya hiyo inaenda Uasin Gishu County inaenda kwa mashamba ya rais. Ukienda pale Narok wanapata gunia moja, gunia mbili. Ukifika pale kwa rais Uasin Gishu wanapata gunia 10, gunia 15. Na mashamba karibu yote ni ya William Ruto yake mwenyewe, ingine amechukua kwa University ya Eldoret, ingine amechukua University ya Njoro. So unakuta hata ukiangalia ile list ya distribution, iko siku ilikuwa imeletwa kwa Senate, almost 70% ya bolea ile ya bei rahisi ambayo imekuwa subsidized na serikali inaenda katika pahali rais anatoka, au wengine katika the rest of Kenya wanapatiwa kidogo kidogo. So sisi tutafanya kwa njia ya usawa. Wakenya wote ni watendewe haki na waangaliwe kwa usawa, kwa sababu Wakenya wote, hii Kenya ni yao. Wapate bolea ya kutosha, wale wa mahindi wapate bolea ya kutosha. Pale katika Loitoktok tuko na wakulima wa nyanya, tuko na wale wanafanya avocado, kuna wale wa vitunguu, au wakulima wale wanafanya horticulture katika Kajiado South ambayo ni wakulima maarufu sana, pia waweze kupata bolea ya bei nafuu. Lakini hii bolea isikuwe ati inapelekwa tu kwa mambo ya mahindi katika Uasin Gishu County na Trans Nzoia, alafu hapo rais mwenyewe ndio mwenye mashamba karibu yote. Kwa hivyo hii ni mambo ambayo tutaangalia, tufanye usawa ndio kila mtu aweze kusaidika.
Your Excellency, one of your principals, one in your party, has been accused of corruption in fertilizer when he was the minister. How do you say about it?
Mimi ningekuambia ukweli ya kwamba hiyo ilikuwa ni madai. Mithika Linturi hakuna maneno ya fertilizer alifanya. Hiyo maneno ya fertilizer, mimi nilikuwa naibu wa rais, ilifanywa na rais mwenyewe na Felix Koskei ambaye ni head of public service. Wote wawili walikuwa waziri wa kilimo na walishindwa kuachilia hiyo maneno ya fertilizer. Hata walikuwa wanataka kumshtaki kwa mambo ya uongo ndio wekelee. Watu wenye kufanya mambo ya fake fertilizer ni William Ruto na Felix Koskei na watu yao. Linturi is innocent na alifukuzwa kazi bila makosa kwa sababu alikuwa anaonewa na alikuwa hatakikani, kwa sababu yeye hangekubali hiyo maneno ya ufisadi kuhusu bolea.
Mheshimiwa, we have seen your recent visit to churches, especially Mount Kenya. Why are you being tear gas? Umefanya nini? Especially in holy places.
Mimi napigwa tear gas na kupigwa na wahuni na polisi kwa sababu mimi ndio niko na dawa ya kutoa William Ruto aende nyumbani. Kwa sababu one, ninamuelewa vizuri sana. Number two, pahali mimi niko na umaarufu, tuko na kura karibu milioni 7. Kwa hivyo ananiogopa sana na angetaka kunizuia nisiende kwa wananchi, na hasa pale Mlimani Kenya ambaye mimi niko na umaarufu sana, eneo hilo limeamua kumfukuza aende nyumbani. Yeye angetaka kuligawa ndio hiyo kura isikuwe na maana, na mimi nimemkataza, na nimemkataza kupitia kwenda kwa mikutano na kuongea na watu ya sehemu hiyo. Kwa hivyo angetaka kunitatiza nisifike kwa wananchi. Siku nilikuja Narok tariki 24, alinizuia kufanya kampeni kwa sababu huyu Maskonde alipata kura 6,000. Kama ningekubaliwa kufanya mkutano wa saa moja, angepata kura 10,000. Kwa hivyo mimi ndio anaogopa sana katika upinzani, na ndio unaona hakuna mtu mwingine anapiga katika upinzani. Mimi peke yake ndio ninapigwa. Mpaka saa hii ameanza kutupiga kanisani, kupiga wamama, kupiga watoto pale Othaya, Witima. Walikuwa wamepanga kuniua hapo kanisani. Mpaka wa leo askari wanajulikana, wale walikuja kutuua hawajashikwa. Zile magari za polisi zilitumika zinajulikana, madriver hawajashikwa. Yule regional commander wa Nairobi ambaye alipanga hiyo mauaji na hiyo vita hajaachishwa kazi, hajashikwa, hajashtakiwa. Na sidhani watashtakiwa kwa sababu walikuwa wamepangwa na William Ruto na Murkomen na serikali. Lakini sisi tunasema hakuna shida. Tulikuwa kwa Inspector General tukaongea na yeye na akatuambia turudi tarehe 16, atuambie amefikisha wapi, tutarudi. Lakini tuko na habari huko ndani ndani, kwa sababu officers wengi wa polisi wamekasirishwa sana na hiyo vitendo ya polisi kushikana na wahuni kuumiza Wakenya. Maofisa wengi wa polisi karibu 95% hawataki hii maneno ya kupiga watu, kupiga watu risasi, kuteka watoto nyara, kuua watu. Kwa hivyo ndani ya polisi tunapata information mingi sana. Wametuambia uchunguzi umekamilika, wale maofisa walitupiga wanajulikana, wale wanasiasa walipanga na kutoa pesa wanajulikana, lakini inakanyangwa wasistakiwe. Lakini wacha tungoje tuone vile itakuwa.
Tukiwa hapo kwa makanisa, we have seen you visiting most of the churches in Mount Kenya. What measures are you taking to also visit kanisa, tuseme Narok Town, Samburu, Laikipia? What measures are you putting?
Unajua mimi sasa, kama sasa siku nilikuja Narok walinipiga na kunizuia, lakini mimi sikufi roho, nitakuja. Kama sasa siku ya Valentine Day tarehe 14 nataka kusherehekea siku hiyo na Wamasai, na nitakuwa pale NSM, pale Melili Ward nyumbani kwa Orpoya Kamwaro.
Assembly.
Tuko na sherehe kubwa sana ya kusherehekea uteuzi wake kama katibu mkuu wa chama cha DCP, na tutakuwa pale na Wamaa karibu 20,000 tukiwa na sherehe kubwa ya maombi, sherehe ya kukula na kusherehekea na kuimba nyimbo za kitamaduni na kufurahia utamaduni wa jamii ya Wamaa. Nitakuja na wabunge tele, wanataka kuja kukaa na Wamaa. Tumeuliza Kamwaro watengeneze nyimbo za Wamaa, mavazi ya Wamaa, atuchinjie kimaa, tukuje tuketi huko tuongee na Wamaa, tuongee mambo yetu na tupendane na tuelewane na tusherekee pamoja. Na tariki 23 nikielekea Kisii ambaye tuko na mikutano kubwa sana, nitapitia Narok Town pia kuja kusema asanti kwa watu ya Narok Town kwa kuchagua Masikonde na kuchagua DCP. Kwa hivyo nitakuwa hapo Narok. Kutakuwa siku ya Jumatatu around saa 5 nitakuwa hapo nisalimie watu ya Narok. Alafu nipitie hapo tusalimie watu pale Mulot. Alafu wa Kipsigis wamekuwa wakitaka sana kuniona, nitasimama Bomet niweze kuwasalimia wa Kipsigis ambaye ninawapenda sana, wananipenda, walinipigia kura kama naibu wa rais, na ninakuanga na shukurani sana na hawa, na sijapata nafasi ya kuja kuambia asanti. Hawa hawakunitoa kwa kiti, William Ruto ndiye alinitoa. Mimi sina shida na Wakalenjin, walinipigia kura, niko na shukurani, wananipenda sana, mimi niliwatetea sana. Hata hii maneno ya shares niliambiwa timi nasema ni hao nilikuwa naitia shares zao kwa sababu walipigia serikali kura na wapati, na pia wameniambia wameumia sana, wameumia kama Wakenya wengine. Nitapitia hapo Bomet wasalimie, alafu tuende Kisii. Tutakuwa huko Kisii karibu siku 3 na Bwana Fred Matiang'i.
In the same Valentine Day, date 14, in Nesamplai, we have some leaders who are vying the Narok North parliamentary seat in DCP, and they wish to be there. Are you allowing all leaders in Narok North to be there?
Mimi nimealikwa pale na ni matumaini yangu ya kwamba Ole Kamwaro amealika Wamaa wote na watu wote wa DCP. Hakuna mtu anazuiwa kuja katika sherehe na kuja mahali tuko. Wale watu wote wa DCP, wale watu wanatupenda, wale watu wafuasi wa Ole Kamwaro, wafuasi wa DCP, wafuasi wa Riggy G, Wamaa, mashemeji yangu, marafiki zangu, wote wamekaribishwa. Tukule, tusherehekee, alafu tuongee mambo yetu, kwa sababu sasa sisi tumekuwa familia moja, lazima tupange mambo yetu na lazima tuketi pamoja chini ya miti tupange mambo yetu.
On that note, Your Excellency, on that note, Your Excellency, concerning churches, we have seen many members, honorable members of UDA, accuse you of planning chaos to gain popularity.
How do you...
Sasa nikuulize ndugu yangu, hiyo wewe unajua hiyo ni ujinga, kwa sababu pale Othaya tulipigwa na polisi wakiwa na Land Cruiser ya polisi tatu. Riggy G atatoa wapi Land Cruiser ya polisi? Walikuwa na tear gas, Riggy G atatoa wapi tear gas? Walikuwa na AK47 assault rifle, atatoa wapi? Unajua saa ingine ni mzuri watu ya UDA kuheshimu wa Kenya. Hata kama Ruto ameona sisi ni wajinga kwa sababu alituambia wameokoka tukamchagua, hatujafikisha ujinga kiasi hiyo. Aheshimu wa Kenya. Wakenya ni watu werevu sana, wanajua utajipiga namna gani na gari za polisi na bunduki na tear gas na risasi. Hao hiyo ni kukosea Wakenya heshima, na Wakenya wamewambia waache ujinga. Hiyo ni ujinga ya kiasi ya juu sana na kubeba Wakenya ufala. Wangetakiwa waende wakamate hiyo watu wawashtaki. Picha zote ziko, hao polisi wanajulikana by name, majina tumewapatia, wamefanyiwa location, site location through GPS, wamejulikana wale wote walikuwa kwa site, majina yao inajulikana yote, iko na Inspector General na DCI. Ashitaki hiyo watu, then hiyo chapter ifike mwisho.
Okay, Your Excellency, we want to see the issue of land. We want to now to focus on the issues of land in Maasai land.
Yes. Yes.
We have seen in most places in Maasai land, places like Rombo in Kajiado South, in Kajiado West, hapa Kibiko, in Angata Barikoi, in Kilgoris, there have been a lot of chaos and misunderstanding concerning land.
Yes. Yes.